Na nimefika hapa kama mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wenzangu kwa ajili ya kujionea. Kwanza tumeona chumba alichokuwa nalala cha kawaida kabisa. Tumeona kitanda alicholala ni cha kawaida kabisa. Sisi tumelichukulia swala hili kwa uzito wa kipekee. Kwanza kutokana na wajibu walio nao hapa duniani kama kiongozi mkuu wa kiroho, si kwa Katoliki tu, huyu ni Papa Mtakatifu kwa mataifa. Kwa hiyo wote anatuhusu. La kwanza. Lakini la pili, sisi tumeona kwamba kama serikali ya wilaya lipo jambo la muhimu kabisa. Kwanza kutambua eneo hili kwamba limebeba historia. Lakini la pili, tunao wajibu wa kutangaza. Wapo Watanzania wengi ambao hawafahamu kwamba Papa Mtakatifu wa hivi sasa Leo wa 14 amewahi kufika hapa. Kwa hiyo tunaitangazia dunia, tunawatangazia Watanzania. Ni urithi wa dunia. Kiongozi mwandamizi wa kiroho anapopita mahali anaacha alama. Alama ile ndiyo inayotufanya tuwe na umoja, tuwe na mshikamano. Na la tatu ni kwamba jambo hili tunalitizama kwa jicho la kiutalii zaidi. Tungependa watu mbalimbali duniani na katika Afrika na katika Afrika Mashariki na katika Tanzania waje watembelee hapa, waone nyumba aliyolala Papa Mtakatifu, waone chumba chake, kile chumba namba 5 na kitanda alichokilalia. Ndio utalii wenyewe.
Kwa hiyo alipofika hapa wakati ule hakufika kama Baba Mtakatifu, alifika kama mkuu wa Augustiniani duniani. Alikisaini mle kama Prevost. Prevost ni jina lake kwa sababu alikuwa hajachaguliwa kama Baba Mtakatifu. Ukishachaguliwa Baba Mtakatifu kuna majina yanabadilika. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akawa anaitwa Baba Mtakatifu au Papa Leo wa 14. Kwa hiyo alipofika basi, kwa sababu alikuja tu kama ni mkuu wetu, alikuja kutembelea na alifanya shughuli mbalimbali, na mojawapo kwa mfano pale Morogoro pia alikuja kupokea nadhiri kwa wale ambao wanaotaka kuwa watawa au mapadre. Kabla hapo basi anapokea kwanza nadhiri, na ninaweza nikasema kwamba bahati njema pia ni mimi mwenyewe nilikuwa mojawapo, tulikuwa wawili ndo alikuja alipokea nadhiri zetu alipofika 2003 mwezi wa 8. Kwa hiyo baada ya nadhiri pale ndo akaja kutembelea hapa. Kwa hiyo alikuja, lengo kubwa ni kutembelea Augustiniani, sio kama Baba Mtakatifu. Lakini basi imetokea baada ya hapo ndo amechaguliwa kwa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo na sisi tumepata bahati ya pekee kwamba aliweza kufika Afrika na hasa Tanzania, na Tanzania alitembelea sehemu kama Dar es Salaam, Morogoro, lakini pia na Songea.
Inawezekana kabisa katika eneo hili kuwekwa kama eneo la kihistoria na baadaye kuwe na makumbusho ambayo itakuwa inaelezea historia ya kiimani zaidi, kwamba watalii mbalimbali masuala ya kiimani watafika katika eneo hili na kuweza kutembea na kutalii. Kwa ni eneo muhimu sana katika historia ya mkoa wetu wa Ruvuma, lakini pia katika historia ya taifa letu la Tanzania. Na tunaona michakato ya awali imeshaanza kwa ajili ya kuweza kulitambua hili eneo kama eneo la kihistoria, lakini baadaye waziri mwenye dhamana ndiyo mwenye dhamana ya kuja kulitangaza hili eneo kama eneo la kihistoria.